Ufunguzi wa michuano ya CHAN. Tuko tayari, hamasa ni kubwa, nimeona serikali imefanya jitihada kubwa, TFF wanafanya jitihada kubwa, mashindano yawe na mvuto, lakini inahitajika sasa jitihada za dhati, jitihada nyingine, tuongeze dua, tuongeze pia morali kwa wachezaji wetu tuweze kufikia lengo la pili la kubeba sasa ubingwa wa CHAN. Kwa mimi nilikuwa natamani sasa hivi hapa tusiwape pressure wachezaji kuzungumzia masuala ya kuchukua ubingwa wa CHAN. Tujikite kwenye kuzungumzia namna gani tutakwenda kufanya shughuli ya ufunguzi ipendeze, ili wachezaji pressure. Utacheza mechi jana, nilikuwa naangalia mechi yao na Uganda, si ndio? Juzi nafikiri hapa. Wale players wanacheza ile mechi ilikuwa ni friendly tournament, si ndio? Lakini ulikuwa unaona commitment yao, wanacheza under pressure kwa sababu tu Watanzania wanawapa jukumu la kubeba ubingwa wa CHAN. Sio sawa, tuwaache wachezaji wacheze na viongozi wa makocha waendae timu kwenye utulivu. Sisi tujikite kwenye kuhamasisha watu waende uwanjani, tuwe na sherehe nzuri ya ufunguzi. Tukianza kuzungumza masuala ya ubingwa huku tuna ufunguzi, tutakuja kudhalilika pale tarehe 2. Muhimu tujikite kwenye kuzungumza promotion ya timu, watu waje, uzuri wa CHAN, faida za kuandaa, alafu timu tuiache nafasi ijiandae kwa taratibu. Nashukuru sana jamani.
Asante sana mwenyekiti.
Na uongo. Mafuta na maji sio muda mrefu. Moja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala la muda tu ndugu yangu.
Wao wanasubiri wachezaji wa CHAN.
Ali, tumalizie kwenye issue ya thank you. Pengine kuna utaratibu pia ambao mmeuandaa kama ambavyo watu.
Tumeshaaga si wachezaji sha.
Hakuna wengine ambao mnatarajiwa kuaga.
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu, na tuitangaza mapema tu kwamba unajua utaratibu huu wa kutoa thank you, niwape tu elimu ndugu zanguni. Utaratibu huu wa kupost taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana hatukuwa tumepost sisi ma thank you mengi kwenye page yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, umeelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwa kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa tu thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatupo kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa kupost haya ma thank you kwenye Instagram. Tushavuka huko sisi. Mmemaliza eh? Mnajisikia vibaya leo eh?
Ila nataka niulize swali la mwisho.
Eh.
Kura za maoni thank you zitolewa hadharani.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba umesema wewe unaposti picha moja tu hapo umemaliza.
Eh.
Kwa hiyo ina maana hutaki, kwa hiyo ina maana kuna klabu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa wapi la kusema kwamba
Simeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusuni nikalale. Niombe ndugu zangu niruhusuni nikalale.
Chuma kipya kinatua lini?
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nimeshakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa hiyo ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Balla Conte, tumemtambulisha Offen Chikola, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma. Maana yake bado wachezaji wengi bado wengi kiukweli, bado wengi. Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa hiyo mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho na tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double. Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Nataka tuka biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Maji Vijana wanapambana baadaye.
Eh? Sawa.
Mwenyekiti, hatukuoni kwenye hamasa za CHAN kama ambavyo tunamuona Ahmed Ally, lakini pia semaji kutoka Tabora Christina Mwagala. Pengine neno lako ni lipi kuhusiana na hamasa za CHAN kuelekea mechi ya ufunguzi kwenye michuano hiyo?
Kwanza unajua hamasa za michuano hii ya CHAN ni jukumu la kila Mtanzania. Sio jukumu la Ahmed Ally, sio jukumu la Christina, sio jukumu la Ndimbo, wala sio jukumu la Ali Kamwe peke yake. Ni jukumu la kila Mtanzania. Na linaanza na wewe ambaye kama uniuliza swali. Linaanza na wewe. Kila mmoja anatakiwa afanye jitihada kuhakikisha analeta hamasa michuano hii ipendeze na watu waje kwa wingi. Sisi kama klabu ya Young Africans tunaunga mkono kwa 100% hamasa zote. Na mimi nimeanza hamasa muda hata kabla hii ya mtaani ijaanza. Shafanya kipindi TFF TV na Ndimbo, nyinyi wote mlikuwa mpo.
Tushapiga pindi pale, tushafanya promotion ya CHAN. Kwa kila mmoja anafanya hamasa kwa namna yake kuhakikisha watu wanaitikia. Na sisi kwenye timu ya taifa pale tuna wachezaji wetu ambao inabidi pia tuangalie namna gani ambavyo wanakwenda vizuri na wanaimarika kwenye michuano ya CHAN. Kuna wetu ambao tuko nao na kuna ambao tumewasajili. Kwa tuangalie vizuri wanaendeleaje kule. Kwa lazima tufuatilie CHAN, ndio tuna hamasa nayo.
Kila kitu kiko sawa na uongozi wa Tabora United kwa kumchukua Offen Chikola kuja Yanga.
Ameondoka kama mchezaji huru, kwa kila kitu sawa na nani sasa? Wakati mkataba wake umeisha.
Hali tathmini yako fupi kuelekea michuano ya CHAN kama Tanzania.
Tanzania tuko tayari kwa maandalizi ya CHAN. Lakini inabidi tuongeze jitihada kuwa tayari kubeba ubingwa wa CHAN. Sio kama elewa vizuri.